Chuoni na siasa baada ya chuo. Bwana Kuria, pengine manake sasa ushaondoka, unahisi vipi? Pengine umeamua kujitosa kwenye siasa za taifa sasa kutoka kwenye chuo kikuu?
Kwa hakika hilo ni jambo ambalo liko katika mawazo yangu, lakini kabla ya kusema hayo kidogo, ningependa kusema yaliyokuwa yakisema na Faith hapa kuwa vyuo vikuu sasa vimesahau uongozi hutoka huko, na njia ambayo wanatumia kupata viongozi kwa sasa ni njia ambayo inasaidia zaidi ulaghai na kuleta watu ambao hawawezi kusaidia wanafunzi ama kuweza kuongoza wanafunzi njia inayostahili.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hatutapata Orengo mwingine ama Sakaja mwingine kwa miaka ijayo hapa mbele. Duale ambaye ni yeye alileta mswala huu anafaa achunguze zaidi, aone kama je, huko mbele anataka wanafunzi wagani waje kuweza kuongoza Kenya hii yetu.
Naam.
Wangependa nchi yetu iongozwe na kina nani? Kwa sababu palipokuwa panatoka wanafunzi ambao wanaweza ongoza hii Kenya yetu pameharibiwa.
Naam.
Kwa hivyo mimi kama mwenyewe naweza sema kuwa ni ukweli, hilo ni jambo ambalo liko kwa mawazo na ni cha muhimu sana kusema pale uongozini wa chuo kikuu niliweza kupata fursa ya kutangamana na wanafunzi wote na niliwaomba kura mmoja kwa mmoja.
Naam.
Na kwa hivyo niko na ule ushupavu wa kuomba kura na kuwaambia wananchi wenzangu kwa sababu gani nataka kura zenu. Lakini wanaochaguliwa kwa sasa hawawezi kusimama mbele ya watu kuomba kura. Wanajua tu kutumia zile pesa kidogo, wanachukua wale watu 36 wanaweza kuingiza box na mambo yanaendelea.
Kwa hivyo swala la uchaguzi katika vyuo vikuu, jinsi ya kuwachagua viongozi wanafunzi ni swala ambalo bado halina mwelekeo kwa sasa mzuri.
Hata hatuna chochote cha kusema hapo.
Naam.
Hakuna chochote ambacho unaweza jivunia.
Aha.
Tunaenda tukiua kabisa ule the original.
Actually ni kama tu hakuna uchaguzi at all.
Hakuna uchaguzi, maanake ni wachache ambao wanachaguliwa kuja kuchagua, na wanaweza hata chagua wale ambao wanaona pengine wabao watakuwa wananifaidi mimi katika chuo fulani, wanachaguliwa hao ndo.
Wachache ambao ndio hivyo.
Wakati ambapo uchaguzi unafikia inakuwa kwamba mimi nafaidi zaidi kuliko wenzangu. Naam. Na Nyambura, pengine kwa sasa wewe ni kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu, hasa unawakilisha wanafunzi wa kike. Je, kama nilivyotaja siku zilizopita, miaka iliyopita, kina Babu Owino wapo, kina Orengo wapo, kina Kipchumba Murkomen. Je, unaona kwamba kuna tofauti sasa hivi, kuna ile kama ilivyotaja Comrades Power kwa sasa unahisi kwamba ipo ama imelegea kidogo?
Kuna tofauti? Hakuna, imeregea kidogo actually, hakuna at all totally.
Aha.
Sababu nitakuuliza swali rahisi.
Naam.
Unajua ambaye alikuwa mwenyekiti wa chuo kikuu cha Nairobi mwaka uliopita?
Mwaka uliopita sikumbuki.
Haukumbuki.
Ehe.
Ingekuwa Babu Owino, ungekuwa unakumbuka?
Nadhani.
Mbona?
Hebu nieleze kwa nini.
Kwa sababu hao sio viongozi, hawana nguvu, they cannot command comrades, they don't stand with comrades.
Tatizo li wapi, Nyambura?
Tatizo li kwa sababu sisi haturuhusiwi kupigia viongozi kura.
Aha. Aha.
Wanaochaguliwa ni wale ambao wanapita vizuri darasani. Kwa sasa hivi hauwezi chaguliwa kama umefeli katika mtihani. Na kufeli kwa mtihani ni kitu ya kawaida, ni hali ya kawaida, iweza kumtokea mtu yeyote.
Inaweza kumtokea yeyote.
Kwa hivyo mimi hautanifungia, mimi ni kiongozi, unifungie nisipigiwe kura sababu nilifeli kwa mtihani.
Unaweza kuwa ulifeli lakini kwa uongozi uko sawa.
Niko sawa.
Aha. Bwana Kuria, pengine ni lazima kwamba wanafunzi wale ambao ni viongozi katika vyuo vikuu wakitamatisha elimu ya chuo kikuu lazima wajitose kwenye siasa za kitaifa. Manake kama tulivyoona na wale ambao niliwataja 10 ni wachache tu, wapo wengi sana ambao wanajitosa kwenye siasa za kitaifa. Ni lazima, manake hata wewe mwenyewe kwa kutaja umeweza kusema kwamba unaangazia, unaangalia angalia kuona iwapo utajiunga na siasa za kitaifa. Ni lazima.
Asante Bwana Nick, sidhani ni lazima. Sio lazima, lakini ni demand.
Lakini
Ukiangalia katika nchi yetu wa leo, hatuna wale leaders tunaweza sema wako integrity, wako na integrity. Na tunaangalia tunaona hapa kuna gap. Na kwa hivyo sisi ambao tumetoka tu kwa njia ya kuongoza wanafunzi ambao walitaka integrity hali ya juu sana.
Naam.
Hatungetembea kwa kuambia wanafunzi tumefanya jambo na hatujafanya. Ingekuwa lazima. Kama sio hivyo utanyongwa na wanafunzi.
Naam.
Kwa hivyo sisi integrity yetu iko juu sana. Kwa hilo tukiangalia tuone venye Kenya yetu inaendelea, tunaona tu hatuna la ziada, labda tu ama lazima tu tujiingize kwa hii siasa, tujaribu kuona kama tunaweza komboa nchi yetu. Kwa sababu nchi yetu kwa sasa inaelekea pabaya kabisa, hatuna future. Vile sisi vijana tunaona tunaelekea pabaya kwa vile wanaotuongoza kwa sasa wanajifaidi tu. Na wacha nikwambie kitu moja Bwana Nick, hao tunaotoa kutoka vyuo vikuu kama saizi hii type of election, Wako tu the same same na wale wako pale national level. Kwa sababu gani? Wamezoea yao ni kula pesa. Wanaitwa na uongozi wa vyuo vikuu, kujeni tukunywe cha, acheni na hii mambo. Kitu ambacho kilikuwa kinasaidia wanafunzi wanaondoa, wanaachia. Vile tu unavyoona pale national government wanatumia pesa tu kiholela, kwa sababu hakuna mtu atayawauliza. Akiulizwa ni watu wachache tu wanawaita kwa bunge, rais anaita watu, acheni hii maneno, tunanyamaza. So tunaleta kizazi ambacho ni kibaya kabisa katika uongozi. Kwa hivyo watu kama sisi ambao wako na ule ushupavu kutoka pale chuo kikuu, hatuna chingine la kuingiza tu kwa siasa, tuone kama tutakomboa Kenya yetu.
Kwa hivyo unasema kwamba ni copy paste kutoka vyuo vikuu wakielekea kwenye siasa za kitaifa, mambo ni yale yale ambayo yalikuwa yakifanyika pale.
Yale yale, pesa ndiyo inaongea.
Naam. Nyambura, pengine sijui kama kwenye mafikira yako umefikiria baada ya chuo kikuu, manake sasa hivi kwa miezi miwili ambayo umeweza kuchaguliwa sasa, una sura ya jinsi uongozi ulivyo. Je, una matarajio ya kuweza kujiunga na siasa za kitaifa?
Wacha niseme muda wakati ukifika na watu waone nimefanya kazi, wao bado watanichukua na waniambie tunataka ukuje utuwakilishe hapa.
Naam. Naam.
Kwa sasa nataka nifanye kazi, niwafanyie wanafunzi wangu wa kike kazi bila mafikira yoyote hayo.
Aha. Lakini katika nafasi ulionayo inakusaidia vipi katika kujenga nafasi yako kwenye uongozi, iwe ni kwenye chuo kikuu, iwe ni kwenye siasa za kitaifa, inakusaidia namna gani nafasi ile ulionayo?
Imenisaidia kwa sababu mwanzo nimeweza kutangamana na viongozi wengine huko national politics na vyuoni vikuu other university. Mwanzo nimechaguliwa kama mwenyekiti wa Kenya University Female Student Leaders Association. Mimi ndio mwenyekiti wa hicho kikundi ya viongozi wa kike katika vyuo vikuu vyote.
Kwa hivyo unasimamia wanafunzi wote katika vyuo vikuu wa kike.
Nimeweza kutangamana nao, tumeweza kuongea na tukaona jinsi ambavyo tutasaidia wanafunzi wa kike na jinsi ambavyo sisi kama viongozi wa kike tutaacha kudhulumiwa na tutaacha kuonekana kama wenye hawana lolote.
Aha. Na pengine kwa sasa hivi nini ambacho kinahitaji kubadilika? Manake kama alivyotaja Bwana Kuria, uozo uliopo katika vyuo vikuu na kama ulivyotaja mwenyewe katika maswala ya uchaguzi ndio maswala bado ama mambo ambayo bado tunaona kwenye siasa za kitaifa. Nini ambacho kinahitaji kubadilika ili hawa ambao ni viongozi wanajifunza jinsi ya kuongoza wakiwa katika vyuo vikuu, wakue wakiwa na maadili hadi kwenye siasa za kitaifa?
Nick, sisi wanafunzi ndio tusimame, we stand with what we feel is right. Sisi tusimame tuambie viongozi wa vyuo vikuu tumekataa huu mfumo wa kuwapigia viongozi kura tu hatutaki. Tunataka ile popular vote, wakati kila mtu anaweza kumpigia kura mwenye anataka amuongoze.
Anataka.
Sababu right now, for example, au viongozi wenye tuko huko wako huko chuoni kikuu hawajui hata maslahi ya wanafunzi.
Naam.
Hawajui totally. Kazi yao tu ni kuhop from one politician to another.
Naam.
Na kazi walichaguliwa kufanya nini? Walichaguliwa kuserve comrades. Hawajui.
Aha.
Na ndio maana unaona katika chuo kikuu cha Nairobi we are being frustrated. Unapata mwanafunzi amefanya kitu ndogo, sijui amefungulia Citizen TV press conference, anapigiwa simu, anapewa barua ya suspension. That is very petty. Na sasa viongozi ndio wanafaa wasimame na huyo mwanafunzi na waambie viongozi wa chuo kikuu, Profesa Mbithi, hatutakubali haya. Kwa sababu Nick, ukikuja pale nataka press conference nikufungulie gate ya shule, makosa iko wapi?
Aha.
Press conference have been happening, si mara ya kwanza na haitakuwa mara ya mwisho. Kwa hivyo that is a petty reason VC akuje anipe barua ya suspension kwa sababu nimekufungulia gate. It is very petty. Na unaona sisi viongozi tumefeli kwa sababu we cannot stand on such petty issues. Kazi yetu tunaenda tunaitwa pale na viongozi wa chuo kikuu, tunaketi, tunapewa chai kidogo kidogo, tunapea wale 36 walionichagua chai kidogo kidogo. Hiyo story wanakanyagia. Wacha nikuulize, wakati wa popular vote I was elected by maybe over 5000 students. VC akiniita anipe chai, Na mimi nimwambie ngoja, wacha niite wenye walinichagua tu uwape chai, which is impossible. Na ndio maana unaona the popular vote, it advocated for comradeship na kulikuwa na ule umoja wa wanafunzi. Right now in the university kila mwanafunzi yako, mimi nataka kugraduate nitoke niende. People are not even involved in the co-curricular activities zenye zina happen huko chuoni kwa sababu mwanzo wanaogopa. Kuna ile fear tumekuwa instilled nayo na university. Hauwezi fanya lolote kama uangalii VC atafanya nini. Mwanzo like 2 months ago We lost one of our own, OCS Ragira.
Naam.
And nothing happened. Hakuna ile comradeship. We didn't stand with each other. I remember tulienda huko kujaribu ku demonstrate to peaceful demonstration in respect of our late brother. Unapigiwa tu simu na college principal anakuambia toka hapo. Kama si hivyo nitakusa naleta suspension. Why? Why is that?
Aha. Bwana Kuria, umemsikia Nyambura akisema hata baada ya ule OCS kuweza kuuawa. Je, kama hali ilivyo kwa sasa, je, wanafunzi wa vyuo vikuu na hasa kupitia kwa uongozi wa wanafunzi wanaweza kupanga jambo na likaweza kufaulu?
Bwana Nick, asante. Hilo swali unaloliuliza, ingekuwa wakati wetu hilo swali lingekuwa na maana, lakini kwa sasa hakuna ambaye anaelewa ambacho kinastahili kufanywa. Hakuna kabisa. Kwa hivyo hakuna ambaye anaweza ita wanafunzi pahali fulani ati tufanye jambo. Comradeship ilikufa zamani, na ndio ukaulizwa vizuri sana na Faith hapa. Ungeulizwa kuhusu Babu Owino, wakati wa Babu Owino, ungesahau kweli?
Naam.
Au ungesahau? Kwa sababu walikuwa najua tunataka hiki na kitafanyika. Lakini kwa sasa hakuna. Na si wakati wote tulikuwa tunaitisha vitu ambazo haziwezekani. Ni wakati mwingi tulikuwa tunauliza vitu ambazo zinasaidia hata university kukua mzuri.
Naam.
Mimi nashukuru sana profesa wangu, Profesa Akama. Wacha nikwambie kwa nini. Alitupa nafasi ya kutuambia ni nini nzuri mnachotaka tufanye kwa sababu ya wanafunzi wenu. Hakututishia, hakutupigia simu, alituita akatuambia, mimi pangu unaweza tu niuliza tufanye nini ndio tuweze kuboresha maisha ya wanafunzi wetu.
Naam.
Na alisikiza kwa sababu alijua sisi tulichaguliwa na wanafunzi wengi.
Naam.
Mimi nilichagua over 20,000 people waliketi wakasema huyu ndio tunastahili. Lakini kwa hii ya sasa watu 36 nitawapea chai wanyamaze. Kwa hivyo hapana, hakuna kitu kama ati tunaweza ita watu pamoja. Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea juzi hapa ya corruption, watu wanapiga kelele mingi kwa Twitter. Lakini wanafunzi ambao ndio wamekuwa revolutionary, ndio wangekuwa kipao, wangefanya hiyo ikuwa kipaumbele, hawangefanya hivyo kwa sababu nani atawaongelesha?
Naam.
Hawajui hata viongozi wao. Hawajui hata nani anawaongeza saizi Nairobi University. Hawajui. Ukiuliza wanasema ninasikia ni lady fulani, kwa sababu hawajui, hawako in touch.
Sababu hata wanafunzi wenyewe hawajui.
Hawajui.
Aha.
So hakuna kitu kama kuita ati Comrades Power iliisha.
Naam.
Wakati wetu ndio tulienjoy Comrades Power. Naweza kuambia kuwa sisi tulienda tuka make policy na cabinet secretary sisi. Kwa sababu gani?
Kama wanafunzi.
Kama wanafunzi, viongozi wa wanafunzi, kwa sababu tulionekana tuko na kitu ya kuwaambia, na kwa sababu tulichaguliwa among the best students, waliona huyu ndiye anaweza simama, sio tu kwa chuo kikuu chetu hadi pale juu, na ndio tukaweza ku make things. Right now nobody will do that. Hakuna mwenye ataweza kufanya hiyo, walisahau.
Ni kuongezea ambavyo mwenzangu amesema, nitapea mfano wa chuo kikuu cha Nairobi.
Naam, Nyambura?
Tuko na 12 campuses na nitakwambia hivi, mwenyekiti ambaye ameketi saa hizi has never gone around those campuses, hata najua hajui kwenye campuses zingine ziko.
Naam.
Mwanzo ni anaita wale 36 kando kwa hoteli, wanaketi, wananunulia chai, story inaisha. Wanafunzi watakutambua aje?
Lakini hivyo ndivyo siasa za Kenya zilivyo.
Na sasa nani anafaa kukomboa siasa za Kenya kama sio sisi wana youth? Angalia huko Sudan, nani alikomboa? The university student played the biggest role kukomboa huko Sudan.
Naam.
Lakini sisi tumekandamizwa, ukiongea tu hivi kidogo nyumbani.
Kwa hivyo sasa hivi kama nikuuliza nyinyi wote wawili, je, wale viongozi ambao kama tulivyowataja wengi tu ambao wamekuwa katika uongozi wa vyuo vikuu ambavyo baadhi ya hivyo vyuo nyinyi mpo ama mmekuwa, pengine hawa viongozi wanafanya mkutano na viongozi wa vyuo vikuu wakati mmoja tu kusema kwamba nilikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi cha Kisii, tunaweza keti na viongozi tuone pengine ni vipi ambavyo Comrades Power ambapo viongozi wa vyuo vikuu na wanafunzi wote walikuwa pamoja, walikuwa wanazungumza kwa sauti moja. Je, kuna mikutano kama hiyo ambayo inaandaliwa na hao viongozi kwa sasa?
Nitakwambia iko. Immediately walichaguliwa, their next agenda was vile watatake up KUSO.
Naam.
Huyu ndio atatuelezea KUSO vizuri kwa sababu wakati wao KUSO ilikuwa na maana. Hivi sasa KUSO haina maana.
Naam.
KUSO ni Kenya University Student Organization. Haina maana at all. Saa hizi KUSO inapiganiwa na wanasiasa. Nani anataka kukuwa patron wa KUSO? That should not be. KUSO iliwekwa hapo ili for example hizo policies zenye wana make na cabinet secretary, they are the forefront.
Naam. Aha.
Saa hizi hakuna KUSO, watu wanapigania nani atakuwa chairman wa KUSO, which should not be. Sisi tunafaa tuketi pamoja kama viongozi tuone tutakomboa aje vyuo vyetu.
Naam. Kuria?
Naweza ongezea kusema kuwa ndio wengine wetu wameitwa kwa hizo vikao, lakini wacha nikwambie wanachotaka kuongelelea wale ni how to be the patron.
Si jinsi watavyosaidia hao ambao wameingia kwa uongozi wasaidie wanafunzi wa ambao wamewachagua. Hamna jambo kama hilo. Wanataka tu, mimi nataka niwe patron na ndio niongoze wa kundi la viongozi wa shule ama vyuo vikuu. Kama wangekuwa na ukweli ndani yao, wangetuita wanatuambia wakati wetu tulikuwa tunafanya hivi na mnafaa kufanya hivi ndio mboresha maisha ya wanafunzi we. Lakini kwa sasa ni eti mimi nataka nikuwe patron ndio in future. Wanaangalia like 2022 ndio in future niko na backup ya viongozi.
Naam.
Hawaangalii viongozi wenyewe kama hata wataweza kudeliver ndio at least in future waweze kuongelesha wanafunzi. Kama utaweza kuongelesha wanafunzi watano, je, utakuja kuongelesha wananchi 10?
Aha.
Hauwezi.
Itakuwa ngumu.
Itakuwa ngumu. Kwa hivyo hao ambao wamechaguliwa wanasaidia zaidi kukandamiza uongozi wa wanafunzi katika vyuo vikuu.
Naam.
Ningeomba watu kama Sakaja ambao wako na nimekuwa na one on one na Sakaja, lakini kiasi tu naona kuna kitu hapo ndani, hataki tufanane na wao, hataki tukaribie ile level yao.
Naam.
Na unajua hizi vitu ni competition, wanaona kama tunaleta competition, which is not true, because sisi tunataka kuongoza saizi wanafunzi, si Kenya.
Naam.
Wakitusaidia tuongoze wanafunzi vizuri, in future tutakuja tusimame na wao hata zaidi, ama kwa njia zaidi nzuri zaidi.
Naam.